Ya ikhwan, enyi ndugu zangu, limithli hadha fa'iddu, kwa mfano wa hili jiandaeni nalo, lipo karibuni kwa kila mmoja wetu sisi. Ndugu zangu, katika jambo ambalo Allah ametuficha kwa hikma iliyokuwa kubwa ni mmoja wetu kujua siku yake ya kuondoka katika hii dunia, siku ambayo ndiyo mwisho wa majaribio yake aliyozaliwa akawekwa katika hii dunia ili aweze kupata maisha kudumu ya kheri katika mji wa akhira, au apate maisha ya tabu na mashaka katika mji huo. Anasema hadithi ambayo imetaja Ibn Majah, sahahu al-Albani, an al-Barra ibn Azib radhiyallahu anhu qala kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi jinaza, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika jeneza. Fajalasa ala shafiri alqabri, Mtume akakaa kando kando ya kaburi. Fabaka, akalia sana, hatta balla thara, mpaka akaorovya mchanga kwa yale machozi yake. Thumma qala, kisha Mtume akasema, ya ikhwani, enyi ndugu zangu, limithli hadha fa'iddu, kwa mfano wa hili jiandaeni. Ndugu zangu, mauti unajiandaa nayo kwa kufanya amali njema. Hakuna rushwa utakayotoa wala hongo utakayoibeba ili kumpa malaika au chengine chochote kitachokusaidia, hakuna zaidi ya amali njema. Kwa hiyo kujiandaa na mauti maana yake ni kwa kujitahidi kuyafanya matendo mema, na tujue kwamba tuna fursa ambayo walioko makaburini wanaitamani kuja katika dunia angalau dakika 5 wayafanye matendo mema. La'alli a'malu salihan fima taraktu, huenda nikafanya mema ambayo niliyoyaacha, hali ya kuwa sisi fursa yetu nayo. Kwa hiyo tujitahidini kwa kujiandaa na siku ya kuondoka katika dunia, ili tuweze kuitengeza bustani yetu katika bustani za pepo na kujiepusha na shimo katika mashimo ya moto ambayo ni kaburi. Nasallallahu salamata wal afia.